Swali lako ni zuri kweli kweli. Sostenes ana kitu na atafika mbali. Kuhusu swali la kwanza ambalo umeuliza la usajili, nafikiri hii inajibu yenyewe. Kama club tumesajili, nimewambia tumefunga usajili. Sasa tumefungiwa usajili gani? Labda usajili wa laini. Bado tumefungiwa kusajili laini. Nimewambia toka mwanzo tumefunga usajili wetu kwa maana tumeshasajili wachezaji wetu na wiki hii tunaanza kuwatambulisha. Kwa maana yake hii inajibu yenyewe kwamba hizo propaganda mnazozisikia mitandaoni ni fake tu. Kwa hilo wala hali, yani ile yenyewe ilishajibu yani kwamba Yanga kama wameweza kusajili na usajili wameufunga. Huu usajili ambao watu wanasema Yanga amezuia ni usajili gani? Hii imejibu lenyewe. Kuhusu makombe, ndugu yangu, mataji na medali vitaambatana pamoja na klabu ya Young Africans mpaka Malawi. Kwanza kila mchezaji itabidi avae medali yake ya CAF, na huyu mpya atapewa, atampa ya kwangu. Hakuna kitu cha kipekee ndugu yangu kama mnafika ugenini alafu mnawaonyesha mafanikio yenu. Waone trebo yetu ambayo tunayo, lakini pia waone medali za fainali ya CAF. Hizi ndio medali pekee nchi hii zinapatikana Young Africans peke yake. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi, mafanikio ya Young Africans kuanzia wachezaji, viongozi na tuliwapata mataji yataambatana na timu kwenda Malawi kusherehekea uhuru. Kwa miaka 59 ya Malawi mwaka huu ni miaka ambayo itasindikizwa na medali za CAF. Wataingiza kwenye rekodi zao. Tulisherehekea sherehe za uhuru wa miaka 59 taifa letu tukizishuhudia pia medali za CAF ambazo Yanga wako nazo. Malawi hamna, nao wakazioni bado hizi hamna. Swali la pili kama lipo swali hamna.
Kuna comment YouTube ya Yanga TV nasema unahitaji Malawi kama Ulaya, kwani Malawi ni wapi? Ni mbali?
Malawi kama karibu twende. Sisi tunaondoka tarehe 5, tunaondoka asubuhi, kama karibu twende. Ndugu zangu, niwashukuru sana na niwatakie kila la heri kwenye majukumu yenu. Kuweni tayari kwa wiki ya moto, wiki ya furaha, wiki ya bandika bandua kutoka Young Africans. Muwe na nguvu ya kutosha kwa ajili ya kuhabarisha wanachama na Watanzania mengi mazuri ambayo Young Africans anakwenda kuyafanya kuanzia siku ya leo. Tukiwa tunajua kabisa shauku kubwa ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans ni kutaka kupata ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo wamekuwa wakiyauliza sana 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 kipindi cha hivi karibuni. Namba moja, mashabiki wa Young Africans wanataka kujua jezi za klabu yao, wameshasikia zimewasili, lakini lini zinakwenda kuzinduliwa. Namba mbili, mashabiki shauku yao kubwa ni kuona maboresho ya timu yao. Wamesikia wamefanyika usajili, wachezaji ambao wamesajiliwa ni kina nani na wanatarajiwa kuingia lini nchini. Hii ni jambo la pili ambalo wanachama na mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakiliuliza sana. Jambo la tatu ni benchi la ufundi. Kwenye mkutano mkuu ambao tuliufanya, tulimtangaza kocha mkuu Angel Gamondi, lakini maswali yamekuwa mengi kuhusu wasaidizi wake. Kocha msaidizi ni Kaze au anakuja mwingine? Fitness coach anakuwa nani? Analyst, yani benchi yetu la ufundi lote taarifa yake ikoje? Jambo lingine la nne ambalo wanachama walikuwa wakijiuliza sana ni kuhusu wiki ya wananchi. Tunafahamu tayari mmeanza kusikia ratiba kuhusu michezo ya ngao ya hisani, lakini kabla tujafika kwenye kuzinduaga msimu, Yanga huwa tuna tamasha la wiki ya wananchi. Linafanyika lini? Timu gani inakuja? Wapi inafanyika?
Pia wanachama na mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakijiuliza sana swali hilo. Swali lingine ni kuhusu pre-season. Mshasikia timu baadhi zimeanza kujiandaa, wako ambao wanasafiri wanakwenda nje ya mipaka ya Tanzania, wako ambao watabakia Tanzania. Hivyo wanachama wa Young Africans na wao wakawa wanajiuliza kuhusu timu yao inasafiri kwenda wapi kwenye pre-season au itabakia hapa hapa na lini pre-season inakwenda kuanza. Sasa kwa kuanza kuwapitisha kwenye haya maswali makubwa ambayo wanachama wamekuwa wakijiuliza, hususan swala la jezi mpya. Tumeshawatangazia kwamba jezi mpya za Young Africans zimeshawasili, tukatoa utaratibu wa viongozi wa matawi kuweka oda za jezi zao, tukatoa pia utaratibu wa kutoa namba kwa wafanyabiashara kwa jumla na wao kuweka oda ya kupata jezi zao, na tuwapongeze sana sana wale ambao wameshaweka oda kwa maana ya kuwasiliana na makao makuu ya klabu ya Young Africans na kupatiwa idadi ya jezi ambazo walikuwa wanazihitaji. Tulitangaza bei ya jumla ni shilingi 32,000 na pisi zitaanza kuuzwa kwa idadi ya 120, jezi 120. Kumekuwa na mwamko mkubwa kwa wafanyabiashara wa jumla ambao wameweka oda zao, lakini wa kipekee kabisa pongeze pia na wenye viti au viongozi wa matawi ya klabu ya Young Africans ambao wamehakikisha kabisa wanachama na mashabiki wa Young Africans immediately baada ya jezi kuzinduliwa watakuwa na jezi zao. Kwa pia nao wameweka oda zao na hivi tunavyozungumza tayari package zao zimeshawekwa tayari. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, tuliwaahidi hii ni wiki ya furaha kwa wananchi, ni wiki ya moto, ni wiki ambayo tutakuwa na mambo mengi ambayo yanafuatana. Hii la jezi, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, leo ni siku ya Jumatatu, wiki hii mpaka inafika mwisho kwa maana ya Jumapili, tayari jezi mpya za Young Africans zitakuwa zimezinduliwa. Kwa hiyo tuna leo Jumatatu mpaka Jumapili, hapa katikati uongozi wa Young Africans utakwenda kuzindua jezi mpya kwa ajili ya msimu unaofuata. Na nyie mnatufahamu sisi kwenye masuala ya jezi huwa hatuna kazi mbovu. Msimu huu tumesema tusilete tu jezi, msimu huu tulete nguo za sikukuu, kwa maana mtu anaweza akavaa na akafanya kuwa mtoko kwenda kwenye shughuli zake nyingine akiwa na jezi ya Young Africans. Ndugu yetu Sheria Ngowi imefanya kazi kubwa sana kwenye kudesign kit zetu, na niwahakikishie safari hii tuna best kit, tuna jezi ambayo mkiiona kwa mara ya kwanza mtaamini maneno yangu kwamba ni kiti ambayo haikuwahi kutengenezwa kwenye ardhi hii. Ni jezi bora kabisa, na tunaamini kutokea pale ambako msimu umalizika, jezi yetu ile ya kijani iliingia kwenye top 3 ya best kit za Afrika. Msimu huu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kit zetu zote tatu kwa maana ya home, away na ile third kit zitafatana kwenye orodha ya jezi kali barani Afrika. Zote tatu zitaingia kwenye top 3. Hili nawaahidi kwa sababu tumeona jezi ambazo zimekuja, quality yake, designing yake ni jezi ambazo zinavutia kila mtu kuweza kuzivaa. Kwa hiyo wanachama, mashabiki wa Young Africans, mambo mazuri yanakuja wiki hii. Haitafika mwisho kwa maana ya Jumapili tayari tutakuwa tumezindua jezi zetu. Bei ya rejareja ni shilingi 40,000. Kwa hiyo anza kuweka jezi zako lao karibu kujiandaa kupata uzi mpya wa Young Africans ambao tutakwenda kuuzindua.